Rosemary ni binti kutoka familia ya kimaskini, pia ni yatima, hana wazazi, ila anacho kitu anachojivunia kwenye haya maisha. Anapendwa na kuthaminiwa na mwanaume anayempenda yeye. Hii imekuwa ni kama faraja kwa Rosemary. Sasa Mike ni mwanaume ambaye anatoa sababu ya kuishi kwa Rosemary. Huyu jamaa amekuwa kama baba na familia pekee aliyobakiza Rosemary. Charlie anafanya kazi kwenye car wash na mpenzi wake Rosemary anajishughulisha na kuuza matunda. Mike anampenda sana Rosemary. Kipato chake ni kidogo sana, lakini Rosie amelizika na kile kinachokuwa kinapatikana kutoka kwenye shughuli zao. Asubuhi na mapema Rosie anaandaa matunda yake aingie kuuza. Alipomaliza kuandaa matunda yake ile ananyenyuka, anapata maumivu makali sana kwenye kiuno. Wakati huo kuna mdada anaingia na mkataza Rosemary asifanye kazi kwa kujilazimisha. Sasa Mary ni rafiki wa karibu sana kwa Rosemary. Alipomkuta rafiki yake yupo katika hali, jambo la kwanza alimkataza asiende kuuza matunda. Akamwambia atulie kwanza hadi pale hali yake itakapokaa sawa. Sasa baada ya muda kupita, Mike anarejea nyumbani. Anamkuta Rosemary hali yake haiko sawa. Analalamika kiuno chake kinamuuma sana. Sasa pamoja na kwamba hali yake haiko sawa, Rosemary analazimisha kutaka kwenda kwenye biashara kwa sababu anahofia kupoteza wateja ambao kila siku hununua matunda kwake. Jamaa akamwambia atakwenda kumsaidia kuuza hayo matunda ili wateja wasije wakahama wakaenda kununua matunda sehemu nyingine. Mike alienda kuishika nafasi ya Rosemary kwa siku ya leo. Sasa mzigo unaitwa Love Happened to Us. Hii ni story tamu sana yenye funzo kubwa katika huu ulimwengu wa mapenzi. Kumbuka kwamba unacheki movie hii kutoka channel ya E7Pass. Baada ya kuangalia hii movie unaweza ukashow love kwa kuacha comment, nami nitaipitia na kureply haraka iwezekanavyo. Wale wanangu wa full movie kuna linki kwa ajili yenu description pale. Hii ni Love Happened to Us, twende sambamba. Sasa Mike alianza kuifanya kazi ya mpenzi wake Rosemary. Kwa namna ambavyo anaongea utadhani ni mtu mwenye experience sana na hii kazi. Huyu mdada anaitwa Kate, amekuwa ni mteja wa kwanza kwa Mike. Pia ni binti mdogo mwenye mafanikio makubwa. Wakati Mike akielezea namna utamu wa matunda yake ulivyo, huyu mdada akawa kavusha. Akili yake imeenda mbali sana, inafikiria vitu vingine kabisa. Kate akasema, inanishangaza namna ulivyoelezea utamu wa matunda. Una uwezo mkubwa sana wa ushawishi. Hata hivyo naomba nipatie matunda ya buku. Huyu mdada Mike amemvutia sana. Kwanza kabisa ni usmati wa akili ya mshikaji, cha pili ni usharp. Hivyo Kate anajikuta na lose control kila akimwangalia Mike. Aliona asipoteze nafasi akampatia card number. Nimeupenda ushawishi wako, kuna kazi nzuri sana kwa ajili yako. Nitakulipa kwa mwezi 500,000 bila makato. Kama utaipenda kazi njoo na taarifa binafsi. Tena nimekumbuka umeniambia umemaliza chuo. Kwa hiyo hii kazi itakufaa sana kutokana na programu uliyosomea. Mike aliona hii ni kama bahati kwake kwa sababu sehemu anayofanyia kazi analipwa mshahara mdogo, pia ni kwa kuyumbishana sana na bosi wake. Sasa Rosemary alifurahi sana baada ya kupokea hizi taarifa kwa sababu muda wote wamekuwa wanatangatanga bila kupata kazi ya msingi. Lakini sasa maumivu bado yanaendelea kwa Rosemary. Analalamika sana kutokana na maumivu anayoyasikia kiunoni. Rosie akaendelea kuvumilia akijua labda ni maumivu ya kawaida tu, pengine kuna muda ukifika kiuno kitaachia. Haya bana, kesho yake asubuhi jamaa fasta yupo kwa Kate. Kwanza kabisa akamkabidhi CV zake. Mike ana CV nzuri, sema ajira hamna. Baada ya kuipitia CV, mdada anasema una CV nzuri sana kama machungwa yako yalivyo matamu. Wakati nakula machungwa yako nilipata feelings tamu sana. Sasa kama machungwa yanaweza kunipatia feelings namna hiyo, vipi muuzaji? Nafikiri ataweza kutoa feelings zaidi ya machungwa yake. Mike akamwambia, kusema kweli yale ni machungwa tu, lakini bado sijakuelewa na maanisha nini. Huyu sugar mami akamwambia, nipo tayari kukuajiri na kukupatia kazi nzuri tu, lakini ni kwa sharti moja, tutabadilishana kwa one night stand. Mike akamwambia, wewe mama, hebu jiheshimu kwanza, mimi sio mrahisi kinamna hiyo unavyonichukulia. Ninaye mpenzi wangu na tunapendana kwa dhati. Mike akachukua makaratasi yake akasepa. Sasa Rose baada ya kuambiwa kile kilichomtokea Mike alikasirika. Inawezekanaje mama atoe sharti kama hilo kwa mtu ambaye ana mpenzi wake? Lakini Mike alikuwa pale kumtuliza. Binadamu ndivyo tulivyo mpenzi wangu, ni wachache sana wenye moyo wa kutoa msaada kwa dhati. Sasa hiyo siku na yenyewe ilipita kinamna hiyo. Wakati hali ya Rosemary ilizidi kuwa mbaya, Mike aliona kwa namna hali ilipofikia ni bora kwenda hospitali. Walipofika hospitali, dokta anamwambia Rosemary anatakiwa kusafishwa figo, vinginevyo hii figo moja itaenda kuleta madhara kwa figo jingine. Ni bora sana na ni aheri ukatumia gharama kwa sasa kusafisha figo kulikoni gharama za hapo baadaye za kuja kupandikiza figo. Mike akauliza gharama za matibabu yote. Alitajiwa kiwango kikubwa sana cha pesa kwa sababu anampenda sana mpenzi wake Rosie, hivyo hakuwa na namna zaidi ya kuingia mtaani kuisaka hiyo pesa. Kwanza kabisa alikwenda kwa bosi wake anapofanyia kazi. Mike amelimbikiziwa mshahara wa miezi mitatu nyuma. Mara kwa mara huyu bosi wake huwa anamzingua sana katika malipo, hivyo amekuja kumuomba angalau amlipe hata nusu ya ile pesa, lakini huyo bosi wake anasema hana pesa kwa sasa. Mike alikuwa akampigia magoti kabisa bosi wake kuonesha kwamba anauhitaji sana na hiyo pesa. Baada ya kuwa jamaa amejitahidi sana kutafuta msaada kila sehemu alikoenda, akarudi nyumbani kichwa kilikuwa kinawaka moto, lakini alifikiria akakumbuka kuna sehemu anaweza kupata msaada. Aliondoka fasta sana kuwahi sehemu aliyogundua kwamba anaweza kupata msaada. Sehemu kuu na pekee anayoweza kupata msaada ilikuwa ni kwa Kate. Jamaa alienda kumpigia magoti, anamuomba sana amsaidie pesa kwa ajili ya matibabu ya mpenzi wake. Anasema kwamba atafanya kazi yoyote ile Hadi kuirejesha hiyo pesa. Kate majibu yake ni kwamba unafahamu nini nahitaji kutoka kwako, nipatie penzi lako kisha nitakupatia pesa kumsaidia huyo mpenzi wako, nionyeshe kwamba kweli una uhitaji sana na hiyo pesa. Kwa hatua aliyofikia Mike hana namna, inabidi kuinamisha kichwa akionyesha kwamba amesalenda. Mpenzi wake Rosie ana hali mbaya sana hospitali, inahitajika pesa haraka iwezekanavyo. Rosemary hana baba, hana mama, hana familia, mtu pekee aliye karibu yake ni Mike. Ndiyo maana jamaa anapambana sana akijua Rosie hana msaada mwingine tofauti na yeye. Aliamua kuchukua maamuzi mazito ya kumkubalia Kate alichokisema, ili mradi tu apate pesa kuweza kumtibia Rosemary. Haya bana, alipomaliza kudundika na Kate alipata pesa na Rosemary akapata matibabu vizuri tu. Hatimaye wakapata nafasi ya kurudi nyumbani. Rosie alikuwa anajiuliza maswali mengi sana kichwani. Je, ni wapi Mike amepata pesa yote kwa ajili ya matibabu yake? Mike alipoulizwa alimtuliza kwanza Rosemary. Ajali kwanza kuhusiana na afya yake. Swala la pesa amezitoa wapi atalishughulikia akishapona. Lakini Rosemary anaonyesha userious kutaka kujua mshikaji amezitoa wapi pesa hizo kwa ajili ya matibabu yake. Mike akamwambia kwa kumridhisha kwamba nimekopa, nitatakiwa kurudisha pesa hiyo kwa kumfanyia kazi huyo mtu. Rosemary alihuzunika sana. Kumwambia hivyo Rosemary angalau ilimzuia kutokuuliza maswali mengi. Sasa kesho yake asubuhi na mapema Mike alienda kwa Kate. Kutokana na mkataba ulivyokuwa, Mike atafanya kazi kwa Kate hadi mpaka pale ile deni litakapoisha. Kudundika na Kate ilikuwa ni kwa ajili ya kuzipata zile pesa, ila kulipia deni inabidi afanye kazi nyingine. Sasa Kate alimwambia, unadhani utafanya kazi kwangu kwa miaka mingapi ili kukamilisha hilo deni? Nitakuacha huru na maisha yako na nitakusamehe hilo deni kama endapo utaspendi na mimi wiki moja usiku na mchana. Chaguo ni lako, endelee kufanya kazi kwangu isiyo na malipo ama ukubali kuspendi na mimi wiki moja hapa nyumbani. Jamaa alifikiria sana na akawa amekubali, kama kosa alishafanya basi ngoja amalizie tu. Akamwomba apate nafasi ya kurudi nyumbani kwenda kumwaga mpenzi wake, lakini Kate akamwambia kama utaondoka hapa basi ujue ofa hiyo ndo imeisha. Yule ni mpenzi wako, unaweza ukampigia simu ukamwambia chochote kile, nitakuwa chumbani nikikusubiri ukuje kunilaidi. Sasa Mike hakuwa na namna zaidi ya kuwa muongo tu kwa Rosemary. Alimpigia simu na kumwambia kwamba huyu bosi wangu ana safari ya wiki moja na imekuwa ni ya ghafla sana, kwa hiyo ndio maana sitofika nyumbani. Haya bana, show ikaendelea kwenye hiyo nyumba. Ni mwendo wa kumlaidi Kate usiku na mchana, muda wowote mrembo atakapohitaji jamaa inabidi awe tayari. Hakuna kusema hapa oh nimechoka sijui nini, hakuna. Kazi ya Mike ni moja tu, kumlaidi Kate usiku na mchana ndani ya wiki moja. Kwa upande wa Rose alikuwa anajitahidi sana kumtafuta Mike. Kuna wakati alikuwa akipiga simu inaita tu bila kupokelewa, kuna wakati ilikuwa haipatikani, ila hayo ndiyo alikuwa maisha ya wiki moja ambayo jamaa analipia deni lake. Sasa baada ya muda wa mkataba kuisha, kiasi cha wiki moja day and night, Mike alimwaga Kate kwamba muda wangu umeniishia, nimelifanyia kazi deni langu kwa muda tuliokubaliana, sasa ni wakati wa kurejea kwa mpenzi wangu. Kate akamwambia, kwa hiyo Mike, ndani ya wiki moja haujapata feelings kwangu hata kidogo? Angalia Mike, nimekuwa mwema sana kwako toka siku ya kwanza, nimekupatia pesa za kwenda kumtibia huyo mpenzi wako, bado tu mimi sio mwema. Usifanye nikaonekana kwamba mimi ni mtu ambaye ni katili. Katika hii dunia tunafanya biashara katika maeneo mengi tu. Hata hii tuliofanya mimi na wewe bado ni biashara. Nimekupa kitu ulichokuwa na uhitaji nacho na wewe ukanipa kitu ambacho mimi nilikuwa na uhitaji nacho. Mike akamwambia kifupi ni kwamba mimi sina hisia kabisa na wewe na haukuwa mwema kwangu toka siku ya kwanza. Mkataba wa Mike ukawa umeisha kinamna hiyo, akaenda kuchukua mizigo yake. Hadaiani na mtu tena, kwa sasa yuko free. Mike amerudi nyumbani akiwa na furaha sana, ni kwa sababu deni lililokuwa linamuumiza kichwa kwa sasa amelimaliza. Alimwambia Rosemary kwamba kwa sasa tuko free mpenzi wangu, hakuna tena mtu anayetudai chochote. Haya bana, maisha yakaendelea, Rose asijue namna deni lilivyolipwa. Sasa wakiwa gengeni wanaonekana ni watu wenye furaha sana, ila Kate hakuacha kumfuatilia Mike. Ametokea kumpenda sana, hivyo anaona wivu akimwona Mike yuko na mwanamke mwingine wanafurahi. Walikutanisha macho na Mike akagundua kabisa Kate anamfuatilia. Sasa hiyo siku na yenyewe ilipita, Kate alikuja na mpango. Ameenda kununua machungwa gengeni kwa Rosemary ya kutosha tu, anamuomba afanye kazi kwenye nyumba yake, atamlipa mshahara mkubwa sana ukilinganisha na hii kazi anayofanya gengeni. Rosemary alifurahi sana asijue kwamba huyu ndio mwanamke ambaye alimtaka Mike afanye naye mapenzi ili apate kazi. Aliachiwa business number yenye taarifa kamili ya sehemu alipo huyu mdada. Sasa Mike alipomwona siku ile Kate anawachunguza sana, aligundua lazima atakuwa na mpango. Hivyo alikwenda nyumbani kwa Kate kwa ajili ya kumwambia kwamba nimekwisha malizana na wewe, hivyo tuache na maisha yetu. Kate akamwambia kwamba kabla ya kuniambia niachane na maisha yenu, kuna kitu hapa unapaswa ukisikilize. Ilikuwa ni sound record ya Mike kwa jinsi ambavyo walivyoingia kwenye mkataba. Kate anacheka sana kwa sababu anajua hapa Mike hana ujanja. Jamaa alikasirika sana akamsukumia ukutani Kate, huku akimwambia kwani unanifanyia hivi mimi, lakini nimekukosea nini? Mara ghafla anaingia Rosemary. Mike anashangaa huyu tena hapa vipi? Rosemary mwenyewe anashangaa Mike unafanya nini huko? Kwa sababu Rosemary amekuja akifuata ile ramani aliyopatiwa na Kate ili aje aangalie kazi ambayo aliahidiwa kuja kuifanya. Rosemary alipowakuta kwenye hii incident akawa amejiongeza. Alirudi nyumbani akiwa na hasira sana. Mike anajaribu kumwomba msamaha na kumwambia kila kitu.
Tu namna ambavyo alivyohangaika kuipata pesa ya matibabu yake hadi kwenda kuipata kwa Keti. Rosemary hakutaka stori nyingi zaidi na zaidi, alimtimua nje Mike ili abaki peke yake afikirie. Alilia sana alipogundua kwamba amesalitiwa, kila akikumbuka kwamba wiki moja nzima jamaa ameitumia kwa ajili ya kulipia deni na huyo mama. Rosemary anaumia sana. Hatimaye ilikuwa usiku, Mike anaomba afunguliwe mlango, lakini Rosie hataki kabisa kuisikia sauti ya Mike. Kesho yake asubuhi na mapema jamaa ameingia ndani, anajaribu kumwomba msamaha mpenzi wake Rosemary, lakini mdada amekuwa ni mgumu kuelewa. Anamwambia kwamba sababu ya kukuruhusu wewe uingie ndani kwa sababu hiki ni chumba chako, natakiwa nitoke mimi, samahani sana kwa kukufukuza wewe jana. Rosemary akawa ametoka kwa hasira namna hiyo. Mike alijaribu kumzuia Rosemary lakini wapi. Sasa baada ya masaa kadhaa kupita, Mike akiwa ametulia anafikiria namna ya kumweleza mpenzi wake Rosemary hadi kumwelewa. Ghafla aliingia Rosemary akiwa amepoa sana. Mike alimkaribisha mpenzi wake kwa sauti ya chini na kwa upole. Rosie anasema kwamba nisamehe sana Mike kwa namna ambavyo nilivyoondoka hapa nyumbani na kutoka siku ya jana. Muda wote ambao sikuwepo hapa nilikuwa kwa rafiki yangu Mary. Tumeongea mengi na amenifungua mengi sana, na hadi nimejikuta kwamba mimi ndiye mwenye makosa. Siku ya kwanza uliponifuata nilipokuambia kwamba mimi ni yatima, uliniahidi kunifanya wewe kuwa familia yangu pekee. Uliniahidi kunilinda na kunipa furaha katika maisha yangu. Na kitu cha mwisho ulisema unaogopa sana kunipoteza kwenye maisha yako. Kwa hiyo kila kitu ulichokifanya umefanya kwa ajili yangu. Ni ukweli umefanya kosa, lakini ulikuwa ukitimiza ahadi yako. Sina mtu mwingine wa kuweza kunipigania uhai wangu kama ulivyofanya wewe. Nimekusamehe kutoka moyoni na sina kinyongo kabisa na wewe. Tafadhali sana na kuomba mpenzi wangu kae mbali na yule mama. Mike alishuka chini na kumwahidi kwamba haitojitokeza kabisa. Anampenda sana Rosemary wake. Sasa ulipita muda wa takribani mwezi mmoja. Katika majina ya watu walioomba kazi, Mike naye amebatika. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa sababu amepitia changamoto nyingi. Mzigo wa Love Happened to Us na umaliza wakati ambao Mike amekwisha anza kazi na amemfanyia surprise mpenzi wake. Rosemary alipoingia ndani alishangaa sana. Mike amekibadilisha chumba kimefana kweli. Jamaa anamwambia karibu mpenzi wangu, kisha anashuka chini. Anamwambia wakati wa kudeti sasa umeisha. Tafadhali sana mpenzi wangu Rosemary, niruhusu nikuvishe pete. Kwa furaha isiyokuwa na kipimo, Rosemary aliona kama Mike anachelewa. Maisha yenye changamoto nyingi waliacha kinamna hiyo. Kwa upande wa Keti hakuweza tena kuwaingilia kwenye maisha yao kwa sababu Rosemary ameshajua ukweli wote na amemsamehe Mike wake. Pia kwa sasa jamaa anayo kazi yake nzuri tu anayofanya, hivyo Keti hana ujanja tena, milango ya kuingilia yote imefungwa. Ulikuwa nami mwanzo mwisho DJ Vortex Star. Acha comment na usisahau kusubscribe. Uwe na wakati mwema na tutakutana tena kwenye movie nyingine. Bye bye.